Story ili happen, ilikuwa certain company hapa Kenya, I don't know which, but it's a company in Limuru, it's a cheese company.
Mm. Mm. Mhm.
So apparently kwa hii cheese company kuna dem alikuwa on her period, alafu akabaki amechukua sanitary towel, akaiseti a place she was not supposed to put it in, and ama hiyo sanitary pad, whatever.
Mm. Mhm. Oh. Mm.
What happened was wadosi madem walifanya madem wa strip wacheck ni nani yuko on her period. Wadosi wale wamearestiwa ni madem, so I'm assuming all of them walikuwa madem.
Mm.
Ushacheki kile kitu wasemaga, sometimes madem wanakuwaga like their own worst enemies.
Mm.
Like, yes, I know maybe udem ali make mistake, maybe ilikuwa disgusting, maybe ilikuwa what, but you make everyone, because you know they are desperate, because hiyo ni kitu watu wanasahau.
Mm.
Because nilicheki mafala ziko kwa comments ziko like, ah, madem wanafeel wako nini, kwa nini hawakuquit?
Mm.
Life is not that simple.
It's not that simple.
Yeah.
Mm.
Alafu naangalia kitu nishasemaga hapa iko nini, if you leave your house in the morning and you're not planning to quit, if anything happens at work, do not quit, because when you left the house you had not planned to quit.
Mm.
So madem vile walitoka kwa hao zao hawakuwa wameplan kuquit, so they go there most probably working for peanuts but to feed their families, sindio?
Mm.
And now they are forced to strip. Of course they'll strip.
That's sexual harassment.
Alafu what if ude mwingine period yake imeanza immediately hiyo time, what happens?
Mm.
Itakuwa yende ali acheki.
Mm.
So ukisikia story.
Na si nasema kuna vitu, kuna ushenzi mob na I think labor laws need to be revised. Na si ati tena ati ikuwe revised tena sana upate they are buy toilets, but upumbavu kama hii. And I think also employees, they need to know their rights and they need to know when their rights are being infringed. Na raya kama hizi zinafaa zitekwe into action. Nini zipelekwe, raya kama hiyo inafaa kuwa ndani.
Yeah.
Even that.
But hii ninajua, ukisema raya kai hii time hii anaangalia kabuda fulani, kabuda ni ka accountant hapo, kalikuwa pia kameshtuka, kako like, kalisikia mamanager walishikwa walikuwa madem, mamanager walishikwa walikuwa madem.
Oh, si akaraya, okay. Oh, ni mademu alifanya hivyo.
Yeah, walifanya madem wengine hivyo.
Yes, of course, ita kama ni mademu akifanya hivyo, it's also nini, sexual harassment.
Yeah.
Yeah, you didn't stripping clothes, hapana. No.
Ati ndo check nani amechafua sijui wapi.
Z z z z z. Yeah. So
Alafu vile susemaga poverty leaves you with no dignity, najua. Yeah. Alafu unachiketa vile ile joke ya Rapture, niachie dignity. Yeah.
I dignity.
Dignity inakuwaga important sana. But 'cause kuna kuwaga na ujinga, say why don't you quit, why don't nangata, like back in the days kabisa, kuna time tulidiscuss hiyo story. Kuna dem alikuwa na trend hapa Mkenya, alikuwa amego on Instagram, I think she's a life coach. Unajua always muskiaga hiyo niko like, oh okay, you have life figured out, mpaka you are a life coach. So dem ni life coach, alikuwa naambia watu like how to know it's your time to quit your job. Like that's some privilege bull-ish. Like a lot of people cannot afford to quit their jobs. There are very few people wanaweza afford. Ndicheki something close to at only 3% of Kenyans earn 50K and above.
Yeah.
3%. Ulicheki article?
It's three per, yeah.
In a country of 50 million people, only 3%.
3%.
Alafu uko hapo umewasha kamera na lights, unaambia watu how to know it's your time to quit a job. Kwenda huko. Unajua hizo ni vitu.
Sipia kuna ingine walikuwa wanasema like, walikuwa wanaulizana like, unajuaje umesota? Ni figure gani ikifika like unajua that's it.
Yeah.
No, they were saying 100. Ati, I me when it's 50 I'm tensing. So yes, hao ndio utapata, wana advice wase like, you're not supposed to take this.
Yeah, why don't they quit? Life haiworki hivo. People have bills, people have responsibilities, people have things that make them have to swallow their pride.
Yeah.
'Cause pride pia inakuwaga like, unajua ni kitu ya ukiweka pride yako mbele, there's a lot of ish ile hautaweza kudo in life. Pride itakumess kabisa. So iza kwa hao madem, of course wali go through some bull ish, unajua. Yeah, but at least They had the courage to kunini, to speak out, so some action is being taken.
To speak out.
I'm sure watu watakuwa freed because this country is still corrupt. Unajua si pia si tutakuwa
Si majuzi hata I think tukifanya live some past lives, kulikuwa nayo story ya some Indian company na the way walikuwa na bongeshwa shonde, na ingine vile walikuwa na wana force madem kulala na wao, so yeah.
Yeah, kuna kuwaga na nini kabisa jo. Kuna huyu ira inaitwa nani jo? Brian Kotu anasema mwaf ni nerd kabisa. Nimebonga jo nini jo? Yeah, nikakuwa nerd. Oh, kuna story tumeskip jo hapo. Ulicheki nini? Oh, mother Jay-Z ame get married, eh? At 72. So unajua mother Jay-Z vile ana swing? Unajua?
Z.
She has a liquor license. Haujagi?
Lick her?
License. Haujai watch Training Day? Haujajua liquor license?
Z.
Inamaanisha yeye ni lele.
Z. Yeah.
Yani, yeah, she's mother Jay-Z waga nini? Ali come out of the closet.
What?
So if she'd been left to live her truth, hatungewai jua juu ya the Jigga Man. Hatungejua juu ya the Jigga Man. So alikam nini?
What? What?
Akamarika at 72. So inakaa at 72 nini jo bado ina work. Unajua pale like zile cover me I'm going in, eh?
Yeah, I'm going in.
Yeah, so alibaki amemarika.
Wow. Okay.
Yeah, it's one of those, you know, just saizi ndio kapreacher fulani katakuwa like we are living in the last days. Yeah, because unajua ukiwa at 72 pia sehemu nyeti zinafaa kuwa zimeanza kupumzika, because otherwise
Hata ziko. I was this old. I was today old. Mi sijaijua.
Hujaijua, yeah. Jay-Z alibongaga juu yake I think kwa his last album.
Since when?
Ile last album ilikuwa na Story of OJ. Yeah. Alikuwa nini? Alibongaga juu ya the fact that madhake anajua aliwaambia vile ni lesbian and whatever. But kuna hiyo time kulikuwa na a wave. Kulikuwa na wave states. Mpaka hata niko sure kuna fan wa raia ya, ati, ya nini, raia fan wa iko nini hapa. Niko sure kuna raia moja hapa ile waga iko US karibu itoke out of the closet. Kulikuwa na wave you guys, mpaka ilikuwa kushaikuwa na wave mpaka unatembea kwa streets uko straight dude, eh? But you feel like uko ndani ya closet because everyone is coming out. Uko like, yeah. Kuna time kulikuwa na wave. So around that time ndio Mother Jay-Z alicome out akasema all this time hajakuwa akilive her truth. Yeah, so amemarika majuzi.
Damn.
Yeah, so bila yeye, like some of my the dopest verses zile nishaisikia in my life hazinge exist. Yeah, if she had lived her truth singewaisikia like my lawyer told me you've been leaking some things.
Look at some things.
Yeah. Hizo zote singe hiyo.
Yeah, leaking some things.
Ama zile ile yake kwanza like ilinakungaga like back in the days when we used to exchange records na Jua Kali, there's one that that dude had and of course, yeah, mwafu, just your line.
Na kinajua.
Like I'm like nini, I'm like short sleeves the way I bear arms. Do you? Yeah, short sleeves the way I bear arms.
'Cause kwa short sleeve ndo kona bare arms, yeah.
Yeah, so yeah. So that Jigga man. So madhake I'll get married and